Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Wanigeria kiukweli sasa hivi ni watu ambao wanatembelea sana peji za udaku za Tanzania kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho wanakizungumza kuhusiana na Priscilla na Jux, penzi la Priscilla pamoja na Jux. Na nimetoka kuletea kwamba kuna story ya kuachana kwa Karen Bujulu pamoja na Jux ni kwamba Juma Lokole anasema ni kwa sababu alimsaliti Jux akatoka kimapenzi na Ommy Dimpoz. Kwa hivyo Jux akaamua kumpiga chini Karen Bujulu, lakini pia Juma Lokole akasema hajui kupika, hajui kufua na vitu kama hivyo. Sasa kuna Watanzania wengine wadaku wamekuja na kusema kwamba kilichomponza pia ana mdomo sana, yaani Karen Bujulu anabonga bonga sana, hajatulia, ana mdomo sana. Sasa Wanigeria bwana wakawa wamekuja hapa na kuanza kufunguka, wanasema kwamba sio vizuri na hairuhusiwi kumkompea Priscilla na ex wa Jux. Wanasema kwamba laiti kama ex wa Jux angelikuwa mzuri basi huyo ex wa Jux angeolewa na Jux, lakini sasa hivi Jux ameenda Nigeria na kumchukua Priscilla. It means kwamba Priscilla ni better than Karen Bujulu. Unaona bwana. Huyu akasema kwamba kwanza Jux ni bahiri sana kwenye swala la pesa, hata Vanessa alifanya vizuri kumwacha cause hilo jicho asingeweza kuona tena. Huyu akasema kwamba anawatafuta wa Nigeria, kwamba unawatafuta wa Nigeria wewe. Haya. Huyu akaja akasema kwamba so it is a crime to have an ex in Tanzania. Anasema kwamba rest please. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba everybody has an ex. She is beautiful. Our Priscilla is even very beautiful and younger blooded. Anasema so stop the comparison please. So hawa ni wa Nigeria wanasema kwamba kila mmoja ana ex na Karen Bujulu ni mzuri, lakini Priscilla wao ni mzuri zaidi. Unaona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba everyone has a past, even medicine self expire. Una no get anything easy to post. Anasema someone said expired medicine is nini? Ameandika sijui ki Nigeria hapa. Okay, so anasema kwamba to start what you can't handle, I come in peace. So huyu hapa anasema kwamba kila mtu aga na past yake, aga na ana vitu vyake vilivyopita, aga na mapito yake, hata dawa pia waga zina expire. Kila kitu waga kinapita, kila kitu waga kina mapito yake. Au yakaja akasema pia kwamba anasemaje, you people commenting that is giving the blogger liver. Anasema to continue to post this type of post. Huyu akaja akasema restio, both party has moved on with their own life. Anasema kwamba we wish them well. It's that simple. So huyu hapa anasema kwamba inabidi jamani mtulie kwa sababu both part, yani Jux pamoja na Karen Bujulu wote kila mmoja amesha move on na maisha yake. Sema kwamba watakieni mema. Ndo kitu ambacho mnaweza mkafanya. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba how can you people find pressure in trolling your own? Anasema Omo Priscilla, you do this one oh, hapa anasema kwamba kwa nini jamani mnajaribu kuvipinga vya kwenu. Au akaja akasema pia kwamba hebu acheni jamani kumzarisha binti wa watu, she is a beautiful woman. Anasema let her name be detached from her ex affairs. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba mwacheni ku mbuguzi mdada wa watu, ni mwanamke mzuri na acheni jina lake kulihusisha na mambo ya ex wake. Anasema kwamba it's really not fair on her or any other woman. Anasema everyone has an ex, so acheni kila siku kumzungumzia. Hawa ni wa Nigeria. Huyu akaja akasema kwamba keep comparing bo. Anasema if she was all that he wouldn't have ex her. Manake huyu hapa anasema kwamba Kama angelikuwa labda Priscilla ni mzuri na nini, no, no, kama angelikuwa Karen Bujulu ni mzuri na nini, basi Jux asingemwacha. Huyu akaja akasema kwamba bitterness, is that you? Huyu akasema kwamba kwa kweli Karen Bujulu ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba inaonekana haya bwana, kwamba Jux eti kapita kwenye visima vingi. Huyu akaja akasema pia kwamba past is past, kwa sababu kwamba ni waziri fulani amemnyofoa dada kwa bwana mdogo. So huyu hapa anasema kwamba kuna waziri fulani ambaye kamnyofoa Karen Bujulu kutoka kwa Juma Jux. Sasa wengine wanasema kwamba ni Ommy Dimpoz, lakini huyu hapa anasema eti yeye anachokijua ni kuna waziri fulani kamnyofoa Karen Bujulu kutoka kwa Ommy Dimpoz. Huyu akasema kwamba Nigerians won't like this. Huyu akaja akasema kwamba we love you so much, kwa sababu kwamba alikuwa anatembea na maringo sana, anasema ndio maana aliachwa. Kwa sababu kwamba oh my god, oh my god, this blog is a weapon against a Tanzanian celebrity. So yeye anasema kwamba hii blog hii basi ni bomu kwa ma celebrity wa Tanzania. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba blogger rest even with your own million followers, no engagement. After Priscilla news, what next? No creativity at all. Shame on you. Huyu akaja akasema kwamba jifunze forex hapa bure, kwa sababu kwamba ila wapopo. Yasa kwamba huyu mdomo mashallah aligombanisha familia nzima huyu dada. Huyu akaja akasema kwamba anasema blogger comparing old cargo grandma with our beautiful young anasema Priscilla, anasema kwamba ambaye ana sifa zote za kuwa wife material, anasema huko ni kumkosea heshima ise.